Wapendwa, karibuni sana katika channel ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ni mwanasheria kwa taaluma, lakini pia ni mtu ambaye napenda kutia watu moyo, napenda kuzungumzia masuala ya maendeleo na napenda kushauri watu ili kuweza kupata mafanikio zaidi katika maisha. Kwa hiyo kwenye channel hii utapata zaidi kuhusiana na masuala ya kutiana moyo, kupeana mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini kwa sababu ni mwanamke na pia napenda urembo, kutakuwa kuna video chache zitakazokuwa zinazungumzia masuala ya urembo hasa bidhaa za asili. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, na kama una topic yoyote ambayo ungependa niizungumzie, basi karibu comment hapo chini, na mimi nitakuwa nasoma comment zenu na ninaona namna ambavyo nitakuwa nazungumzia yale ambayo mtakuwa mnashauri. Lakini tafadhali naomba pia msubscribe kwenye channel ya Anna Claire Shija na mweke notification on ili kila wakati nitakapokuwa na post video basi uwe wa kwanza kuiona immediately na kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kusogea vizuri katika maisha, katika kujitafutia maendeleo. Karibuni sana. So leo ningependa kuongelea kuhusiana na kuto kukata tamaa. Unajua katika maisha, katika utafutaji wa maisha, tunakutana na changamoto nyingi sana za mambo mbalimbali. Inawezekana hapo ulipo ukawa ni mwanafunzi, unatamani kusoma kwa kiwango cha juu zaidi, lakini unakuta labda unatoka katika familia ambayo haina uwezo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kikwazo, inakuwa ni changamoto. Inawezekana hapo ulipo wewe unataka kufanya biashara, lakini kikwazo kinakuwa ni mtaji au pengine ni maarifa ya kuweza kuifanya biashara hiyo. Unajikuta umepata changamoto. Inawezekana hapo ulipo ukawa unataka kufanya shughuli mbalimbali, lakini afya imekuwa ni tatizo. Umeamka unaumwa ama unaumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo inakuwa tayari ni changamoto katika maendeleo yako. Sasa kitu kikubwa katika maisha ni kweli changamoto tunakutana nazo za aina mbalimbali, lakini changamoto zisitufanye tukakata tamaa moja kwa moja. Kama una ndoto ya kuwa fulani ama kufikia kiwango fulani cha elimu ama kufikia kiwango fulani cha maendeleo, usikutane na changamoto moja ama mbili ama tatu zikakufanya sasa ukaona kwamba kuweza kuachieve hiyo dream yako ni kwamba haiwezekani kabisa. Tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto zote ambazo tutakutana nazo katika maisha, na kukutana na changamoto ni kitu ambacho ni cha kawaida katika maisha. Huwezi kusema utaishi tu usikutane na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa ni kwa jinsi gani tunakabiliana na changamoto ndiyo ambavyo itatuwezesha sisi kuvuka kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Kwa hivyo hatutakiwi kukata tamaa. Changamoto tukutane nazo, lakini ni lazima tutafute namna ya kupata ufumbuzi. Wakati mwingine majibu ya ufumbuzi wa changamoto zetu tunakuwa nayo sisi wenyewe, ila tunahitaji tu ujasiri fulani wa kuweza kuchukua initiative ya kufanyia kazi hiyo changamoto kuweza kuivuka. Lakini kuna changamoto zingine ambazo unakuta katika hali halisi hatuna majibu ya moja kwa moja kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukakabiliana na hizo changamoto. Basi sisi ambao tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, tunasali, tunamuomba Mungu atusaidie ili changamoto ambayo tunaona sisi kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuwezi kuikabili, Mungu aweze kuingilia kati na kutusaidia. Na kwa hapo tunachohitaji ni uvumilivu wa kuweza kusubiri ili hiyo changamoto Mwenyezi Mungu aweze kuifanyia kazi na kuiondoa. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio kwenye maisha, kitu kikubwa ni kutokukata tamaa. Na usipokata tamaa, unao uhakika wa kufanikiwa, kwa sababu utajaribu tena na tena na tena na tena mpaka utakapoona jambo lako limefanikiwa zaidi. Karibuni sana katika chaneli hii na mtaendelea kupata video Mbalimbali ambazo zitawa inspire, zitawafanya mnyanyuke hapo mlipo, zitawafanya msonge mbele, zitawafanya mtafute kwa bidii zaidi katika kuyapata